Kesho yanarudi.
Yanarudi.
Tukifukuza makata, makata yanaondoka. Maana ya makata ni jini anayekata mafanikio ya mtu Anakata ndoa, anakata kila unachotegemea.
Ndio. Kabisa. Amen.
Haleluya. Ndio maana ya jini makata.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Tunapowafukuza hao makata na roho mbalimbali, wakiondoka wanarudi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Tunajiuliza maswali, kwa nini hizi roho zinarudi?
Ndio.
Kwa nini hizi roho tunapozifukuza zinarudi ndani ya mtu?
Kwa nini?
Mtu anabaki na tatizo hilo hilo.
Kwa nini?
Haleluya.
Amen.
Nataka nikwambie, ngome, tabia ya mtu ndiyo ngome inayoleta majini.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Majini kitoka, jua ya kwamba majini itazidi kuja kwenye maisha yako.
Kabisa.
Haleluya.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Sema amina kubwa.
Amina.
Kwa hiyo tabia ndiyo ngome kubwa inayomtesa mwanadamu.
Ndio. Kabisa. Kweli kabisa.
Wanadamu duniani tunateseka sio kwa pepo, sio majini, wala sio mashetani.
Hapana. Hapana. Hapana.
Kinachotutesa ni tabia.
Ndio. Tabia.
Ni tabia.
Tabia.
Leo nitakufundisha aina za tabia zinazoleta mashetani, zinazoleta majini, zinazoleta maisha yako yaharibiwe.
Kabisa. Ndio.
Kuna watu wameharibiwa si kwa sababu alirogwa.
Amina. Ndio. Hapana.
Hajarogwa huyo mtu, wala hajafungwa.
Ndio. Kabisa.
Huyo mtu kinachomfunga ni tabia.
Tabia.
Haleluya.
Yes.
Nakwambia hivi, tabia inaweza kumleta Mungu kwenye maisha yako ama tabia inaweza kumleta shetani kwenye maisha yako.
Ndio. Kabisa. Amina.
Haleluya.
Amen.
Na watu wengi hawajali kuhusu tabia, wanajali kuhusu mapepo.
Kabisa. Amina.
Hawajali kuhusu tabia, wanajali kuhusu mashetani na wachawi.
Ndio. Mashetani. Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na ndio maana nataka unisikilize kwa ustaarabu sana. Kuna watu katika Biblia.
Yes.
Leo nitawaonesha watu katika Biblia ambao tabia yao iliwaletea laana.
Amen. Laana.
Haleluya.
Amina.
Tabia imewaletea laana. Katika Biblia kuna watu tabia yao iliwaletea baraka, na kuna watu tabia iliwaletea laana.
Ndio. Tabia.
Na wewe ujiulize, ujihoji, tabia gani ulionayo?
Ndio. Ndio. Amen.